Wiki iliyopita ulimiss Dr.Elie na ukajaribu kutuuliza kupitia kwenye simu yetu, lakini pia ukatuuliza kupitia kwenye social media account zetu. Niseme tu Dr.Elie ni wa Tanzania, kwa kuna wakati fulani anaenda kutumika sehemu zingine, yote ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo amerejea hapa na bado ana kaharufu cha mkoani kikiwa kinanukia nukia. Mungu ni mwema sana. Karibu sana Dr.Elie.
Asante sana Brother Jimmy.
Habari ya safari?
Tunamshukuru Mungu, mambo yamekwenda salama kabisa.
Kabisa. Mungu ni mwema, nafurahi kusikia hivyo.
Amina.
Karibu sana, na tulikuwa tuna kiu na wewe ya kuendelea kujifunza ukweli wa maisha na malezi bora.
Asante. Na mimi nilikuwa na kiu na nini.
Karibu sana.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa pamoja na tuendelee kujifunza. Kumbuka tuliachia hapo malezi bora katika ukweli wa maisha, na mnajua vyema tulipoteza mpendwa wetu, lakini leo tunaendelea na kazi, kwani hata legacy ya kwake ndo sisi tunasimamia bado kuendeleza mawazo ya Ruge na misimamo aliyokuwa nayo. Na amani ya Bwana Mungu iwe kwa familia biological, familia ya Watanzania wote, na sisi familia yake ya spirit, kwa sababu Clouds ni familia ya Ruge kiroho, kikazi ni kiroho, kwa sababu tulikuwa tuna share ideology na idea. Na Mungu awasimamishe wafanyakazi wote wa Clouds, watendaji wote, na sisi tuendeleze legacy ya kwake, kwani mtu afi bali mwili. Unajua dunia hii tuna tatizo kubwa sana, tunaamini sana kifo kuliko life.
Okay.
Yeah, ili ujue hilo, angalia makaburi zetu, makaburi machafu. Ndio maana mtu akisha kufa tunamsahau, anaondoka moja kwa moja. Tunaamini kifo kama mtu amekufa kabisa, kwisha, ameondoka. Lakini maisha tuyaamini. Wa China for example, ukiangalia kwenda China wanaongea hadi na picha. Waisraeli wanaamini hiyo, ndio maana walienda makaburini kwa Yesu baada ya siku kwenda kufanya usafi.
Kama wanaamini huyo mtu bado
Wanaamini kwamba huyu mtu mwili wake ndio umelazwa, lakini yeye yupo, Na ndio imani kwake Mungu.
yupo.
Tunamsoma Paulo kwenye Biblia, hatumuiti marehemu. Ukisema tunasoma kitabu cha Wakorintho iliyoandikwa na marehemu Paulo, utaonekana kichaa moja kwa moja. Ina maana waumini wote wa Mungu hatuamini kifo, tunaamini uzima. Mwili huu ni wa mauti, sio mwili tu, vyote vya mwili. Na sisi tulioko hapa one day hatutakuwepo katika miili yetu. Sasa je, hatutakuwepo kweli? Kwani unaweza ukawa mwili wako huko hapa, lakini wewe huko kwingine, kwani ulipo ndipo pana fikra na mawazo yako. Tofauti kati ya walio hai na walioondoka katika mwili ni kwamba touch imekosekana, kwa sababu mmoja ana touch, mwingine hana, kwani katika senses zetu touch ni mwili. Sasa usipokuwa na mwili, hata ukimwona mtu aliyeondoka amweze kuconnect. Ndio maana niliandika katika Biblia, mtu akishaondoka link na waliobaki hakuna. Sio kwamba anakuwa mzimu. Hatuko hapo leo, siku nyingine tutakuja kudevelop ili tukomae.
Sawa.
Turudi katika malezi bora, tunaendeleza legacy ya Ruge hiyo hiyo, na ni sera yenyewe.
Kabisa.
Ndugu mtazamaji, mzazi, kumbuka daima kwamba unapowaona watoto wa wenzako kuwa masuperstar, kuna masuperstar na superstar. Kuna superstar mwingine kwa sababu anajulikana sana, na kuna superstar mwingine ni kwa sababu anang'aa sana. Superstar mwenyewe anajulikana siku ya kifo. Wakina Michael Jackson, wakina Mwalimu Nyerere, wakina Ruge aliyetuacha sasa hivi, rafiki yangu, tumeiona. Utajua mtu alikuwa superstar aondokapo, sio kwa kupiga kelele nyingi. Na sisi sote tumezaliwa ili tuangaze. Siku mtu anapozaliwa kuna nyota inapia angani. Ilitokea wakati wa Yesu, sio wakati wa Yesu tu. Kila mtoto anapozaliwa, ndugu mtazamaji, nyota inapia. Mtu akiondoka katika mwili, kwa maana ya kufariki ama kufa, nyota inarudi nyuma, haionekani hapa angani tena, kwani nyota zinapishana distance. Tunaoyaona Nyota ambazo unaweza ukaona ni nyota za watu walioko hapa. Kila mmoja ana nuru ya kwake, kwani ulimwengu huu ni wa giza. Mwezi ni ngeni, jua ni ngeni, nyota ngeni. Kuna transcendent light ambayo Mungu alisema na iwe nuru pale Mwanzo 1:3, ni transcendent light. Na transcendent light hiyo inakuja kuwa emphasized wakati wa dawn, pale panapopambazuka asubuhi, kabla hata jua linaonekana. Jua linakuja kuangaza kabisa, nuru ipatikane asubuhi pale kabla saa 12:15. Huyo mwanga unaona unaofunguka pale, morning star, ndio analeta hiyo, naitwa Lucifer. Watu wengi wanasema Lucifer, shetani anatoka Lucifer. So people don't understand. Watu wanaongelea vitu tu, lakini ni mwanga ule unaona unapopambazuka pale ndio wanaitwa morning star Lucifer. Na ilitokea kwa Kilatino. Lakini tunapoongelea malezi bora ni kuwawajibisha wazazi kuwajenga watoto ipasavyo ili waangaze. Kama nilivyo hapa ninavyoongea, mamangu nyumbani anajisikia raha kama vile anakula chakula cha maana. Mama yake, baba yake Sam Sasali, wazazi wetu ambao wako hai, akiwa nasikia watu wanavyoongelea mtoto wake, sifa anayopata ni tofauti na mtu kumpa hela. Mzazi yeyote angependa aone mtoto wake ana excel. Lakini leo hii hatufanyi kazi ya kuandaa watoto mkao huo. You see, tunapeleka watoto shule lakini hatuwaambie kwa nini wanakwenda kusoma. Tunadhani wanakwenda tu ili wawe inducted, wawe introduced kwa system ya dunia, ajiriwe apate kazi, aanze kupata hela. Haitoshi, hilo still ni survival. Ili mtu awe na impact ya kimaisha, inabidi afundishwe rangi hiyo tuliyosisitiza, rangi ya blue. Na mambo yote tunaokwenda katika education, katika psychology, kuna color psychology. Na color psychology tuna focus zaidi kwa mwanga, nuru iliyoonekana na rangi zilizoonekana pale kwenye rainbow, upinde wa mvua. Na ndio iliyokuwa mara ya kwanza mwanadamu aone rangi. Ni agano ambalo Mungu alisema, kakadi mnavyoishi sitapiga tena kwa mvua. Lakini kaweka agano. Kupigwa kwa mvua ni kupigwa kwa neno lake. Na judgment ya mwisho itakuwa kwa neno lake. Mungu atahukumu dunia kwa neno lake. Na mvua ni neno lake. Ni baraka pia. Lakini ikiwa pigo, una pa kupumulia. Sasa kaweka agano. Akusema tu kwamba sitapiga tena, lakini kaweka agano. Ina maana wote watakaozingatia maana iliyofichwa katika rangi hizi ndio wataishi kwa mafanikio daima, watavuna, watapanda, watavuna watakaopanda na watafanikiwa, wata excel. Rangi moja tu imesisitizwa kule kwenye rainbow, kwenye upinde wa mvua, ni rangi ya blue. Ilisisitizwa ikawa blue kwa sababu mwanga umezidi, inaitwa blue tu, kama pale kwenye pazia watu waoni, na kama nyuma yetu hapa background. Lakini ikaja kusisitizwa tena kama Sam Sasali alivyovaa na mimi, ikaenda huku, inaitwa indigo.
Indigo.
Yes. Ni msisitizo wa rangi ya blue katika rainbow. Rangi ya blue kisaikolojia ni mind and body. Kiroho tunasema spirit and physical. And physical.
Spirit and physical.
Yani fikra na mwili. Rangi ya blue ndio inayokuja kucontrol sekta hizo, ukamilifu wa mtu. Mtu aliumbwa ili atawale kiroho na kimwili. Sasa ili atawale kiroho na kimwili, naomba ndugu Sam Sasali atusomee mstari mmoja tufupi tupate siri hiyo imekaaje.
Sawa.
Ephesians 4:10, Waefeso 4:10.
10.
Hapo utapata picha kamili rangi hiyo inapatikana vipi, kwa sababu mfano wa Yesu, tufuate mfano huo.
Sawa.
Ephesians 4:10.
Yes.
Waefeso.
Waefeso 4 10.
10.
10. Okay.
Tusisahau Kiswahili.
Sawa.
Lugha yetu.
Aristarko aliyefungwa pamoja nami anawasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba.
Waefeso hapo huko Colossians.
Colossians,
Ndugu mtuie radhi.
Ephesians 4:10.
Ndugu alikwenda Colossians, tuko Ephesians.
Naye aliyeshuka
Naye aliyeshuka.
ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili azijaze vitu vyote.
Hapo tumepata picha. Rangi ya blue inapatikana chini kwa sehemu kubwa ni bahari. Bahari ni pana mno, haipimiki. Hadi tangia dunia ianze, ndugu mtazamaji, hadi leo bahari ilikuwa explored kwa 5% tu. Ina maana 90% bahari watu hatuelewi bahari. Lakini rangi hiyo ya blue imetandazwa pale. Na ukiangalia juu unaona rangi ya blue. Watu wote walioinuliwa wanaoitwa mastaa haswa ni wale ambao wamejaa unyenyekevu kiasi cha kwamba ni watumishi tu. Lengo lake ni kuwaona wengine kupanda, wengine kuinuliwa, kuwatumikia wengine. Kama tunavyokuja hapa, inadhihirika kwa baraka Mungu anatuwekea. Kama kweli tumeshuka ili tuwahudumie hao wanaotutizama kwenye TV, au sisi tufahamike tu masuperstar. Did you know kwamba mimi nilikuwa nakujua Clouds lakini sikumjua Ruge? Nishakwambia historia hiyo.
Yes, I remember.
Hata jina nilikuwa sijui.
Nakumbuka. Nakumbuka mpaka ukaniuliza Ruge ni nani?
Siku ya kwanza alimtuma mtu anipigie simu kwa niaba yake, nikamuuliza ni nani Ruge?
Nakumbuka. Ni nani? Yes.
Kaniambia, nikamuuliza ni mtangazaji? Kaniambia hapa, kashangaa mtangazaji. Alikuwa binti. Nikamwambia mwambie anipigie yeye. Can you imagine? Ruge alinipigia in no time, dakika 5 nyingi. Kanipigia simu kwa upole wote, Dokta samani, nitakiwa nikupigie mimi, lakini nilikuwa nakuomba uje kuongea Malkia wa Nguvu. Can you imagine? Na siku ya Malkia wa Nguvu ndio alinitambulisha kwangu.
Yes.
Nilikuwa nimesimama pale nafundisha miaka 2 iliyopita. Nafundisha, simjui yuko wapi. Alikaa karibu na Mheshimiwa Mwigulu pale na naibu spika.
Na
So wakati nashuka kwenye jukwaa ndio kanishika mkono kaniambia, ka whisper sikioni, mimi ndio Ruge.
Kuja
Ndio nilimjua sasa ndio huyu.
Okay.
Unajua mwanadamu yeyote ana kasoro ili mwingine amcomplete. Tunavyofundisha hapa sisi hatuwazidi wanaotutizama kwenye TV.
Basi.
Kwa mfano mimi pamoja na ma PhD, Sam sasa ananizidi kwa sauti yake ya utangazaji.
Kabisa, kabisa.
Wewe unanizidi kwa kazi yako ya presenter. Ina maana mimi si wazidi, tunazidiana.
Kila mtu anamzidi mwenzake.
Yes, ili to complete each other. Ukimwona msomi ana kiburi ni mbumbumbu. Amekalili, hajahariri.
Ongeza hapo kidogo, ana nyodo.
Ndio nini hiyo? Kiswahili cha mtaani bado sijakalili. Uiseme tena, nataka nijifunze.
Ana nyodo.
Ana nyodo.
Mwambie mtaalamu wa Kiswahili akusaidie.
Bosi Joe Kusaga hapa
Ehe.
Josefu.
alituambia maisha tunayoishi hapa wote sisi ni wanadamu. Usilete nyodo. Nyodo ni majivuno, kujisikia, kujiona wewe ni bora kuliko wengine, tunasema ni nyodo.
Aha. Asante sana. Nyodo. You see that? Unaona sasa? Mmenizidi.
Sasa hiyo alisema Josefu wakati tumekaa naye kikao fanya kazi, akasema acheni nyodo.
Kusaga. You see? Mimi sikuwepo, lakini hapa ndugu mtazamaji tunakupa siri hiyo kwa upana wake. Ninavyoongea hapa naongea kama mtaalamu wa saikolojia, nasisitiza. Na tena mtaalamu wa masuala wa teolojia, nasisitiza, na kama mtaalamu wa falsafa ambao ni hekima. Mtu yeyote anayeinuliwa ni yule ambaye ameshuka. Yesu alishuka ndio akapaa juu zaidi ya mbingu. Wana wa Mungu ni watu. Leo nashangaza, unajua ukiwa mkweli dunia hii kukubalika ni shida. Ukiwa mwongo utakubalika faster, kwa sababu dunia inataka kweli haraka. Kwani kweli ni uongo wenye matokeo chanya, na uongo ni kweli yenye matokeo hasi.
Umesikia hiyo sound?
Sasa watu wanapoona moja kwa moja wanashabikia. Unaona kabisa njia pekee ya kupima mtu mwenye wito ni unyenyekevu, kipimo cha unyenyekevu. Na unyenyekevu sio kuvaa shati iliyochoka,
Iliyochoka.
Kuwa mpole.
kuendesha gari mbovu, kukaa kwenye nyumba iliyochakaa.
Shati unalirudia kila siku hilo hilo.
Sio kipimo.
Sio kipimo.
Sio kipimo.
Kipimo cha unyenyekevu anacho muhusika, sio wanaomzunguka, na itadhihirika aondokapo. Kipimo cha unyenyekevu ndio unaweza pekee unaweza ukajaribu kusoma hilo. Mnyenyekevu ni mtu ambaye ana nia na utayari kujifunza kwa wengine,
Ana nia na utayari wa kujifunza kwa wengine.
na utayari kujifunza. Yes, kwa sababu mwanadamu afundishwi. Hapo ni philosophy. Hakuna mtu anayefundishwa, mtu anajifunza.
Sasa dokta, huyu mnyenyekevu kwa mfano kama akikosolewa kwa kitu alichofanya, akanuna, akakasirika, huyu tunamuita
Huyo sio
Sio
huyu sio
mnyenyekevu, pale
mnyenyekevu.
mnyenyekevu.
Wewe usema mnyenyekevu akanuna tena.
usiende tena. Mnyenyekevu hawezi kununa,
Ndio nimesema kuna mtu ni hivi huko hivyo, lakini akikosolewa ananuna.
Sio mnyenyekevu.
sio mnyenyekevu. Fuatilia vizuri watu
Kwa hiyo unataka kuniambia mnyenyekevu hata ukimsema.
yani ana consent tu.
Okay, nimeelewa.
Kwa daktari anachosema kwamba mnyenyekevu ana huruka ya kujifunza, afundishwe.
Afu.
Yani mnyenyekevu, yes. Endelea pale, it's a good idea.
Kwa maana kwamba kama kuna jambo amekosolewa, anatazama muktadha wa lile jambo alipokosea na kujifunza, kwa maana asirudie tena katika namna ile.
Sawa.
Na kama pia kuna namna kwamba pengine haujaelewa, atakuelewesha wewe ili uweze kwenda sambamba. Lakini sio kununa. Kununa ili ufanye nini sasa?
Afuatilia vizuri kisaikolojia. Watu asilimia kubwa ambao ni wanyenyekevu walienda shule. Asilimia kubwa ya watu ambao sio wanyenyekevu walienda shule kwa ajili ya kuprove a point, ili aonyeshe watu kwamba alienda shule.
Alienda shule
Kila akipata nafasi ya kuongea anaambia mimi ni msomi wa kutishia wa kufa mtu. Wasiokuwa na unyenyekevu pia asilimia kubwa hawajaenda shule. Wakati wote ukiwa unamkosoa nafikiri unamuonea. Kwenda shule tunajifunza. Tunajifunza kunyenyekea. Yaani mnakaa kwenye madawati, mmoja amesimama mbele anawafundisha. Ni unyenyekevu hiyo.
psychologically
Yeah. Na tena unyenyekevu wa kwetu ndio ulikuwa wenyewe. Dawati hakuna.
nakaa chini
Unakaa chini.
Hey, mmekaa mistari, yani tumetoka mbali. Mmekaa chini mistari. Unaandikia hapa kwenye paja.
kwenye paja.
Unakumbuka hiyo?
Last time unaligeuza hivi.
You see that? So tulikuwa tunajifunza hiyo kwa kadri tunavyokuwa. That's life. Mzazi yeyote, ndugu mtazamaji.
Hapo kama hapa kidogo nikurudishe. Inawezekana kwenye saikolojia hata uvaaji wa uniform ni kutengeneza uniformity.
Yeah, uniform kwanza, uniform, thank you very much. Hatujaiongelea hapa. Uniform indeed, basically uniform ilikuwa blue na white. White iko juu, blue iko chini.
Uko chini ndio.
Rangi nyeupe ni utumishi. Rangi ya blue ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Ina maana ukinyenyekea utajaa utumishi ulio bora, utang'aa, utakuwa star. Utakuwa na intensity 100% ya light. Watu wote, ndugu mtazamaji, unaweza ukamuona kwa mbali ni superstar, ukimsogelea ndio utajua. Unaweza ukashangaa jamaa yuko simple, yuko kawaida tu, ni superstar wa kweli huyu. Lakini msogelea mtu anavimba na nyodo, na mimi nimeshashika nyodo, amejaa nyodo.
Huyu hamna kitu.
Huyu hamna kitu.
Hamna kitu. Siku atakufa itajulikana, atasaulika faster, ana legacy.
Faster.
Oh my God.
Ndugu mtazamaji, mzazi, unamleaje mtoto wako? Tuna dakika kadhaa, saa yako nzuri imelia pipi, huyo navaa hiyo hiyo wake nalia kila siku. Nilikuwa nimeshaona pale, ili usinikatishe, usiseme ndugu, unisiwie radhi leo, siku nyingi hatujaongea ndugu.
Una dakika 9. Una dakika 9. It's time.
Yaani ndugu huyu kweli, ndugu zangu, huyu dime hana huruma when it comes to time, lakini it's okay, inabidi to manage. Mzazi unamleaje mtoto?
Kabisa.
Na sisi wenyewe wazazi, sio kumpiga fimbo utamfanya awe katili jeuri. Chukua mtoto wako, uwakalishe watoto, uwaambie kwa nini wanakwenda shule, uwape mifano ya unyenyekevu.
Wanaofundisha watoto kiburi kwa asilimia kubwa ni wazazi jeuri, awe baba au mama. Mzazi anayetaka prove a point kwamba yeye ana haki, unaharibu watoto wanaoshuhudia. Mnapokwenda mahakamani kushtakiana, mmoja anasema amekosewa, mwingine amemkosea. Mmoja anakuwa plaintiff, mwingine ndiye ametolewa malalamiko. Sasa huyo hapo anayeshtakiwa ndio amekosea. Sasa wewe unayeshtaki hujakosea, kwa nini unataka na wewe ukosee? Watu wawili hawawezi kukosea pamoja.
Mmoja ndio kama kosa.
Mmoja tu ndio anakosea mwenzake. Yule aliyekosewa sasa anapoanza kutoa mashtaka na yeye anataka kukosea. Ndugu, tuko katika dunia kwa muda mchache. Tupo, kesho hatupo. Hatuna muda mwingi mno. Leo decide ku change sequence ya maisha, display mbele ya watoto. Labda wengi mna changamoto, mmeisha tengana katika mahusiano kwa sababu hamkuwa na unyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu, pigo lake ni balaa. Uwezo ukaishi na mtu kwa sababu utajihesabu na haki wakati wote. Asiye mnyenyekevu wakati wote ana haki. Yesu alibeba dhambi zetu zote msalabani, lakini hajatenda dhambi. Mnyenyekevu ni yule ambaye anakubali kosa, anabeba hata makosa sio ya kwake. Unapata hiyo? Mkao wa rais wa nchi kwa mfano, makosa yote ya raia yanamwangukia yeye. Yaani ukiwa mkuu ina maana umekaa mkao wa kubeba kashfa, uchafu, machafuko, matusi ya watu wengi unabeba wewe. Yes, kuliko sifa.
Kuliko sifa.
Na ndio sifa pekee. Bila mbolea tutavuna wapi? Bila mbolea tutaishi wapi? Nchi hii tunapoishi, ardhi hii ni mbolea tupu, ili tuendelee kuzaa, tuendelee kupumua ipasavyo. Photosynthesis inafanyika every day ili sisi tupate pumzi. Na mimi naangalia, ndugu mtazamaji, wakati wote wewe una haki, unaonewa kwa sababu hujaenda shule au kwa sababu ulikwenda shule ili uwaonyeshe watu wewe umesoma. Lakini waliokwenda shule haswa, iwe shule ya kidunia ya madarasa, waliokwenda shule haswa ya kimaisha chini ya uongozi bora wa wazazi, wanajua kunyenyekea. Ukimkosoa na kubali kwanza. Watu wengi, unajua ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu ya kutotaka kujua unachojua. Mtu yeyote mnyenyekevu ni yule ambaye ana consent ukimkosoa, kwani analenga kujua anachojua. Ukimwambia jambo anataka ajue kwa nini imetokea hivyo, ndio kujua unachojua. Jimmy, Sam, mimi, unapata ripoti mke wako wamemwona na mwanaume fulani, wanatoka hotelini kabisa, wamesign kabisa. Sasa umejua, usichukue hatua pale baada ya kujua. Umefumania mwenzako na message za mapenzi, umejua, usichukue hatua pale, ujue ulichojua. Sasa kwa nini ametumiwa message ya mapenzi? Mimi lini nilimwambia mke wangu nakupenda?
Lini mtumie message kama hii?
Lini nilimtumia message ya mapenzi kama hii? Sasa mtu akimtumia message ya mapenzi, ubaya uko wapi? Ndugu mtazamaji, usipopanda utavuna. Sasa mke wako, mume wako ni sehemu ya kupanda mema. Mkiwa mnaishi, usitarajie kwamba yani wewe usipomfanyia na akae tu. Mwanadamu yeyote aliumbwa ili apendeke, kwa sababu Mungu alituumba ili atuobserve, afurahi, kiumbe cha kipekee. Wote waliofanikiwa kimaisha waliobserve mtu, gari waliobserve mtu, wanaweka valve kama mishipa, wanaweka maji, wanaweka mafuta kama damu, wanaweka na oili kama mafuta mwilini,
Matairi kama miguu.
matairi kama miguu. So waliobserve mtu. Research nyingi inakwenda kwa mtu tu. Wanatengeneza pampu ya gari kama moyo, wanatengeneza fikra nani, control box kama fikra. You see, tutafunga ukurasa kwa kusema mzazi, kwa mfano baba, mama, watoto wanajifunza sio kwa maneno, bali kwa matendo wanaoyaona. Leo hii decide, toka na familia yako, watoto wote, siku watakuwa na likizo ama wana nafasi, wapeleke kwa shangazi yule ambaye ni bonge la maskini, lakini ni dada yako. Anakoishi hapaeleweki, kwa sababu kila mmoja dunia hii tunatengeneza balance. Maskini asingekuwepo dunia ingekosa ladha. Vichaa wasingekuwepo dunia ingekosa ladha. Ndio maana maishani ukiwa unafanikiwa tu utakosa raha ya maisha. Inabidi uwe na shida pia ili upate raha. You see that?
Kwa twende kwa shangazi yule maskini
Shangazi yule maskini kabisa,
Kabisa.
wewe ndio inabidi usaidie, kwa sababu mambo ya kuongea mengi naweza akapotea. Kwenda kwa shangazi yule maskini, choo cha kulenga ndio choo original.
mwenye choo cha shimo. Chakula. Yes.
Mtu anayeingia kwenye choo hawezi kuwa na matatizo ya constipation, kwa sababu tumbo unakamuliwa vizuri, uchafu wote unatoka na miguu inaimarika.
Vizuri.
Ndio choo yenyewe.
Kabisa.
Choo cha kwetu hizi choo cha uvivu, tunakaa na choo chumbani. So now I'm gonna tell you something. Unawaacha watoto kwa shangazi, watanuna mara ya kwanza. Maisha gani haya? Wanalala kwenye mkeka, wameacha kitanda. Wachukue watoto upeleke kijijini
Ulikotokea
ulikotokea.
nako kuna choo hicho hicho,
Ni wajibu wa baba, ndugu mwana baba haswa unaotusikiliza sasa hivi, ni wajibu wa baba, usimwachie mama, kwa sababu kifamilia watoto ni wa kwako, kimaisha ni kwa mama na baba.
watoto
Ndio maana mama ni mzazi haswa, lakini baba ndiye mlezi. Anayekuzaa ni mama yako, mzazi wako haswa undoubtedly ni mama.
1 minute, not two.
Two, one and seconds.
Okay, okay, sawa sawa sawa
Naangalia vipi? Yaani hiyo vita, ugomvi wetu huo siku taisha, tutakuwa na saa 24. Inabidi tuwe na saa 24.
Itakuwa.
Yeah, I mean. So peleka watoto kwa shangazi, kwa baba mdogo, baba mkubwa. Wewe umefanikiwa kidogo katika familia, usilenge kwa kaka yako tajiri ndio upeleke watoto, wapeleke kwa sehemu ya chini. Ndugu umewazaa ili wakuwakilishe. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Leo kuna watoto wanaua wazazi wao ili warithi, na wengi waliotajirika kimaisha wa kurithi kwa wazazi. Bill Gates alianza Microsoft kikundi chao kwa hela ya kuazima ya mikopo, lakini hadi leo wapo. Bakhresa ndugu yetu, akina mengi matajiri wengi tunaowaona hapa nchini, ukifuatilia historia zao hawakurithi, japo kwa wengine wanakuja kurithi, lakini ukiona familia inavyokaa, wamekaa mkao wenyewe wa kifamilia. Kiburi kisisomeke. Tamalizia kabisa haswa kwa sekunde kadhaa hizi kuongelea Tanzania, kwa sababu hii somo tutamaliza tukiendelea.
Ndio, ndio.
Tanzania ilikuwa na siri moja pekee, imeanza kupotea. Utanzania haswa ulikuwepo kabla ya utandawazi. Utanzania ulikuwa na mfumo wa amani pekee kwa nchi zote za Afrika. Ukiwa nje ya Afrika uweze ukasikia taarifa kuhusu Tanzania. Kwa sababu taarifa nyingi zinakuwaga mbaya, inabidi uwe vita, watu wanauana, sijui. Kwa Tanzania usikii. Sisi tulikuwa nje, uweze ukapata habari kwamba Tanzania imetokea hiki na kile, hamna. Kana kwamba haipo kabisa. Amani imejaa kiasi cha kwamba yani uongelee migogoro. Siri ilikuwa moja. Watanzania wote waliozaliwa kama miaka 50 iliyopita hawana kiburi kwa nature yao. Sana sana miaka 60, exception haiwezi kukosekana. Mtanzania halisi kiburi yani. Kiburi kimeingia sasa hivi. Hiyo nyodo unaosema. Si tuko na majirani, hatutaki kutaja majina. Ukarimu Tanzania, undugu Tanzania. Siri ilikuwa unyenyekevu. Yaani Mtanzania halisi hakuwa na kiburi. Ndio maana Kiswahili kikasaidia undugu, amani kadumishwa, kwa sababu asili ya Mtanzania ni humility,
Ni Kiswahili kwa mtu faida ya
ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Mtanzania anamwita mwenzake ndugu, atokee Moshi, atokee Kagera, ndugu. Mtu yeyote ni ndugu.
Kumbuka daima, unyenyekevu ulitunza nchi hii na taifa kwa amani kwa miaka mingi, na miaka ya nyuma aliyeishi miaka mingi zaidi ya viumbe vyote alipatikana hapa Tanzania, kwamba mifupa yake mtu wa kale wa kwanza kipindi kile patikana hapa Tanzania. Wanaoishi maisha marefu ni wale wasiokuwa na nyodo. Watu wanaelewa nyodo?
Unaelewa?
Unaelewa?
Yes.
Ni watu ambao hawana kiburi, hawajikwezi. Hata akiwa na kipato anaelewa kipato hiki nimeshikilia tu, si cha kwangu, kwani siku ya kufa vyeti, majumba, mali hatushuki navyo kaburini.
Si cha kwangu.
Tulizaliwa kwa kushusha kichwa chini, sio kutanguliza maendeleo ya miguu. Tunapoondoka dunia hii tunashushwa kaburini, ili siku Bwana atakuja tupae mbinguni, hatuwekwi hewani. Zingatia mzazi, usiwafundishe watoto wako kiburi. Wewe kubali makosa hata kwa mtoto wako. Lini ulimwambia mtoto wako I'm sorry, mwanangu nisamee, nilikosea? Mzazi si kwamba uko mkamilifu, umfundishe na yeye ataendeleza kwa watoto wake. Baba mama, mkae mkao wa kusaidiana kufanya. Mama anapika chini, baba unakuja kukaa, unamgive a hand ya msaada. Siku nyingine unafua pia nguo baba. Haijaandikwa kwenye kitabu chochote cha mila na desturi kwamba mwanamke ndiye inabidi apike. Kwanza mashefu wakubwa dunia hii ni wanaume.
Ni wana.
Sio kwamba mwanamke asipike tena, lakini tuungane mkono kazi zile ndogo ndogo, utumishi tuwafundishe watoto. Twawapenda daima. Tuna mambo mengi ya kufundisha. Bwana tujalie tuendelee na legacy ambao wakina Ruge tulikuwa nao sote, na leo sisi tunaendeleza ya kwetu. Ndugu Sam, ndugu Jimmy, tuzingatie unyenyekevu ndo funguo maalum kwa ustaa. Ila unyenyekevu sio unyonge, unyenyekevu sio uchafu, unyenyekevu sio kujiachia. Unyenyekevu ni nia na utayari kujifunza na kutumikia. Bwana Mungu aibariki Tanzania na Watanzania. Mungu akubariki. Mungu abariki Clouds family na awe consolation na comfort kwa familia ya Ruge, kwa sisi sote Watanzania wote. Tawapenda daima. See you next Sunday, God willing. Thank you.
Baada ya kusema haya, ninaamini utakuwa na kiu ya kutaka kujifunza zaidi. Umechukua muda wako kumsikiliza vizuri dokta na umetusikiliza vizuri tulivyokuwa tukichagiza hapa. Nataka nikwambie tu somo hili rasmi utakuwa unalipata kwenye www.chomoza.co.tz. Sio YouTube tena. Naomba niweke sawa hapo. www.chomoza.co.tz, www.chomoza.co.tz. Baada ya muda mchache hapa nitakuja na Sani Bella, lakini kumbuka Bella yuko Mwanza.
Nimejifunza leo hapa tangu asubuhi. Andiko tulosimamia ni Waefeso 1 sura ya kwanza.
Alilisoma nani wa kwanza?
Enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndio haki.
Haki.
Akaja Pastor Caesar akafundisha andiko la kwenye Luka kama sijakosea, kwamba ajikwezae Mungu atamshusha na ajishushaye Mungu atamkweza kwa wakati wake.
Caesar. Ndio 18 pale. Shusha.
Sasa hizi ndio tunakuja kupiga tena hapa. Unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu sio uchafu. Unyenyekevu sio ovyo. Ni utayari wa kujifunza na kutumika.
Kujifunza. Asante.